Hizi zote ni nini? Kwani unahama?
Ai, nihame tena kwa nini na it's that time of the month.
Ziwe ni boy.
Hapana. Hizi ni receipt za cab za hii mwezi, nimeleta accountant anafaa kuni refund.
Hizi zote? Wow. Na ni mob, hata mimi kuna kitu nilikuwa nataka kunini, wacha tu. Ni aje?
Ah, poa poa sana.
Tumekuja. Uko na kazi mingi accountant.
Mazee, si ni record za hii mwezi mazee. Hizi invoices ni mob. By the way, mnaona ile kitabu yangu ya deni?
Kitabu ya deni. Hiyo ni panya.
Sasa utarekodaje hizo invoices?
Hiyo ni panya. Inaweza kuwa inakula pia ma invoice. But kwa nini hauna Odoo?
Sasa Odoo ni nini tena?
Odoo ni software iko na apps zinakusaidia kurun biashara. One of those apps ni accounting yenye sasa tunafaa kuwa tunatumia hapa. Accounting app ya Odoo ni deadly, iko na vitu kibao kwa dashboard. Kuna bills, kuna payments, kuna invoices, bank accounts, you name it. Alafu iko na AI. Hiyo AI inakusaidia because saa zile wewe kazi yako tu ni kuupload bills na hizo ma invoices zako and then inaweka kwa system. Then baadaye mnalipa, kitu inakuwa rahisi. Saa hii mngekuwa mnafanya accounting na dakika 5.
Wow, that's so cool. So kuja unionyeshe ndio tuanze kutumia. Na gadhe, hii ni nini umebeba?
Ni gorogoro nilikuwa napima nini.
Ni nini inanuka hivyo?
Ah, omena guys itachongomeka.
Omena kwa ofisi tena oya.
Surely.
Anyway, hatuna reason kwa nini tusitumie Odoo because the first app ni free. So hiyo ya accounting hebu nikuonyeshe. Unaona sasa hiyo app ya accounting.
Nionyeshe Odoo si omena.
Okay. Haya. Sio hata wewe kuja tuone. Sasa Odoo sasa mnafungua hiyo app ya kwanza sasa ni
Odoo, si ndio?
Eh.